Paka ya bahari utunzaye ghala ya mvua, waamua vita ya jua na mwezi, upepo na mawimbi vya kujua, uketie mahali pasiri patakatifu palipoinuka,
Mimi naitwa Joel Lwaga na ninapenda kujulisha kwamba nitakuwepo katika kanisa la Reality of Christ siku ya tarehe 11 mwezi wa 7 katika Thunder Episode 9.
wautangaza mwisho mwanzoni.
Usikose.
Mavumbi umenifuta yote, habari umebadili yote, machozi umenifuta yote, aibu umeondoa yote. Umeniita mwana niliyekuwa mtumwa, umenisimamisha katika wingi wa neema, na umeniketisha mahali pa juu sana. Ninaucheka wakati uliopita, nikiufurahia ule ujao. Ninaucheka wakati uliopita, nikiufurahia ule ujao, maana umenipa
Nafasi nyingine, nafasi nyingine,
neema yako imeniinua tena,
nafasi nyingine,
umenipa tena bila kuchoka. Wote 1 2 20.
nafasi nyingine,
Mungu wa neema, neema, Mungu wa neema, neema, Mungu wa neema, Mungu wa neema, neema. Music, bam bam bam. Hapo. Hapo. Madaktari walisema sitapona tena, walimu walisema nitafeli, ndugu na jamaa walisema nimeshindikana, na kumbe wewe waniwazia mema. Umri uliposogea alisema ndoa si fungu langu. Nilipofiwa na mpendwa yule alisema sitaweza tena, ndoto ya kufilisika sikumwona wa kuniombea, na kumbe ndani yao walifurahi niliyopitia. Ninaucheka nikiufurahia, ninaucheka nikiufurahia. Hapo sema, mara umenipa,
nafasi nyingine,
umenipenda tena bila kukoma,
nafasi nyingine,
neema yako imeniinua tena,
nafasi nyingine,
umenipa tena bila kuchoka. Wote 1 2, sema Mungu wa neema, neema, Mungu wa neema, neema, Mungu wa neema, neema, Mungu wa neema. Parts, parts, tena parts. Mungu wa parts, neema, isikosekane padi. Mungu wa neema, neema, tena Mungu wa neema, neema, Tuimbe tena Mungu wa ne. Kwa hiyo nikisema Mungu wa mnanidakia hapo hapo kwa nguvu. Mungu wa part neema. Ne isikosekane padi. Mungu wa neema. Neema. Tena Mungu wa ne ne. Mungu wa ne ne. Music. Ba, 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 ba.
Tukuzwe wewe yule yule, ubadiliki. Wewe yule yule, ubadiliki. Pokea, usifiwe. Pokea, utukuzwe. Uwinkosi winitwele, pokea. Siyabonga Baba, pokea, utukuzwe. Wewe yule yule, ubadiliki. Wewe yule yule, jana leo, ubadiliki. Cheza kwa Bwana, vigelegele. Twende, one.
Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni ile siku Bwana ameifanya, tumekuwa tunaisubiri kwa muda mrefu. Nazungumzia ibada kubwa kabisa ya Thunder episode 9, na tukiwa kwenye maandalizi ya kuelekea kuianza Thunder baadaye hapo saa 9 hapa Reality of Christ Sinza Mori. Tuko na mtumishi wa Mungu Joel Lwaga. Bwana Yesu asifiwe sana mtumishi.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina. Hongera kwa maandalizi, naona mambo ni moto.
Mambo yako vizuri na tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri kabisa.
Mtu anayekutizama sasa hivi unamwandaaje, ajiandae vipi na unamwambia nini siku hii ya leo?
Kwa kweli siku ya leo ni siku ambayo mtu yoyote hapaswi kukosa. Kwa hiyo mkazi wa Dar es Salaam na vitongoji vyake, lakini hata ambao kuna wengine wanatoka nje ya Dar es Salaam, karibuni sana. Leo ni siku ambayo kiukweli mimi binafsi nimejipanga vya kutosha. Tumekuwa na wakati mzuri wa mazoezi kwa wiki nzima pamoja na timu nzima ya Reality of Christ hapa Praise Team. Tumejipanga vya kutosha, tuna shauku ya kukuhudumia, tuna shauku ya kuhakikisha kwamba sisi na wewe tunaungana pamoja katika ibada ya kusifu na kumwabudu Mungu. Kikweli we excited, tunamtarajia Mungu sana kufanya makuu katika ibada hii na hupaswi kukosa.
Amen. Mungu akubariki sana mtumishi. Tukiwa na maandalizi bado yanaendelea na tuko na Roc Worshippers, ni mambo gani ambayo umeweza kufanya nao katika haya maandalizi? Na leo mtu muumini anayehudhuria katika ibada hii ya Thunder ajiandae vipi na aandae kupokea nini? Atarajie kupokea nini kutoka kwa Mungu?
Ya kikubwa tumekuwa na wakati mzuri sana wa mazoezi, na katika haya mazoezi tunamwamini Mungu kabisa ya kwamba anakwenda kukutana na haja za watu wake, kwa sababu tunapomuinulia Mungu ibada, Mungu haishii tu kukaa katikati yetu alafu kukaa tukabaki jinsi tulivyo. Tunaamini kabisa kuna majibu ya maisha ya watu. Hiki ndicho kitu ambacho tumemwamini Mungu. Siku hii ya leo tunamwamini Mungu kabisa, yule ambaye ataingia na huzuni atatoka na furaha na burudiko ndani ya moyo wake. Yule ambaye ataingia na umwa basi atatoka ni mzima. Yule ambaye ametaingia hapa amekosa tumaini kabisa, haoni nuru tena mbele yake, nuru inaenda kufunguka tena na anapata tumaini la kusonga mbele. Kwa hiyo hii ni life changing event. Haitakuwa ya ibada kama tu ya kawaida ya siku zote ambazo tunafahamu, lakini ni ibada ambayo tumemwamini Mungu sisi pamoja na Roc Worshippers hapa ya kwamba itakuwa ni life changing. Hatima za watu zinabadilika kuanzia leo na watu wanapata njia mpya na nuru mpya katika maisha yao. That's what we believe and please don't miss.
Amen. Lastly kabisa, wanakuja vijana wengi sana hapa, lakini kuna wale ambao wanaona kama vile kuna ambao wamechaguliwa zaidi, labda wanatakiwa waje watakatifu zaidi. Wewe unawaambia nini kila anayetakiwa kuhudhuria?
Of course watu wote, wewe unaingia kanisani, usiingie kanisani, wewe uliye Mkristo, usiye Mkristo, mtu yoyote, watu wa dini zote na kaliba zote, tunawakaribisha sana kwa hapa. Mahali hapa sio kwa watu fulani fulani, labda watu wa aina fulani, hakuna aliyechaguliwa, na kama unavyoona ni bure kabisa, hakuna kiingilio kwa sababu ni ya watu wote. So please come all, umalike rafiki yako na hata asiye rafiki yako. Tunatamani kuwa na watu wa kutosha hapa tutakaounganika pamoja, watu wa namna zote ambao watatoka hapa na shuhuda za kushuhudia kwamba katika ibada hii ya kusifu na kuabudu wamemuona Mungu. So do not miss. Haijalishi unatokea kanisa gani, haijalishi unatokea sijui dhehebu gani, come, come all guys, tukutane hapa na tumwabudu Mungu pamoja.
Amen. Huyo ni mtumishi wa Mungu Joel Lwaga, na nikutakie kila la heri wewe pamoja na Roc Worshippers. Najua leo Mungu ataenda kufanya.
Amen, amen, amen. Asante.
Basi sawa, nakukaribisha pia wewe ambaye unanitizama sasa hivi, karibu sana kuanzia saa 9 ikifika tu wewe karibia hapa Sinza Mori mkabala na Tamwa. Tunakukaribisha wewe kijana, mama, baba, kaka, mtoto, karibu familia nzima. We are ready for you. Roc Worshippers fit Joel Lwaga. Hii ni Reality of Christ Ministry.
Unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda Yesu.
We Yesu na mwezi, pepo na mawimbi vya kujua, uketie mahali pa siri, patakatifu palipoinuka, wautangaza mwisho mwanzoni, hakuna usilolijua. Nani wa kukulinganisha na Jehova mwenye
Jehova mwenye nguvu,
ufalme kwako ni wa zamani zote, vizazi vyote. Miaka kwako sio umri.
miaka kwako sio umri, vizazi kwako si ukomo.
Tito. Ukomo. Miaka kwako sio pumzi zaidi.
Miaka kwako sio umri, vizazi kwako si ukomo.
Fanyeni breathe tone zaidi. One more time.
Miaka kwako sio umri, vizazi kwako si ukomo.
Breathe it on.
Miaka kwako sio umri, vizazi kwako si ukomo.
Wadumu milele,
Wadumu milele,
wadumu milele,
wadumu milele,
wadumu milele,
wadumu milele,
wadumu milele.
wadumu milele.
Wewe Bwana ni kama maji, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, juu sana. Mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, juu sana. Sitafsiriwi kwa machozi na magumu, mimi ni mshindi tu, kama msirige Mungu. Haijalishi ni giza, yeye ni nuru yangu. Hapo Tito unaongeza tepo na bati nyingi. Na yote yatakwisha, tasimama tena, tainuka tena. Mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, tasimama tena, tainuka tena. Mimi ni wa juu tu, Tito. Let's go. Sema mimi ni wa juu.
Mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, juu sana.
Sema mimi juu sana. Say
Mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, juu sana.
yeah. Juu sana. Sema mimi ni wa yeah.
Mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, juu sana.
Sema mimi ni juu sana. Hey, na waza yaliyo, na waza yaliyo, na waza yali juu sana.
Juu, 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 juu sana.
Na waza yaliyo, na waza yaliyo, na waza yali.
Juu, juu, juu.
Say, maana umenipa,
Nafasi nyingine,
umenipenda tena bila kuchoka,
nafasi nyingine,
neema yako imeniinua tena,
nafasi nyingine,
umenipa tena bila kuchoka. Mwalimu,
nafasi nyingine,
say, maana umenipa,
nafasi nyingine,
kweli umenipa,
nafasi nyingine,
Bwana umenipa,
nafasi nyingine,
kweli umenipa. Hapo 1 2 20.
nafasi nyingine, ne, ne, ah, ne, ne, ah, ne, ne, ah, ne, ne, ah.
Mungu wa ne ne, Mungu wa neema, neema, Mungu wa neema, neema, Mungu wa ne ne. Tuone tumalize hapo. Endelee tu. Basi malizeni.
Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio ile siku ambayo tumekuwa tunaisubiri kwa muda mrefu. Nazungumzia siku ya ibada kubwa hapa Reality of Christ Ministry, naizungumzia Thunder Episode 9 ambayo itasimamiwa vizuri na Roc Worshippers feat Joel Lwaga. Tuko na Tito ambaye yeye ni drums, yani hiyo siku ya Thunder atakuwa anashughulika kuhakikisha basi tunacheza lile sebene la Yesu vizuri. Tito, shalom shalom.
Shalom.
Salama kabisa.
Salama.
Nataka uambie watu maandalizi yakoje na wewe pia umejiandaaje?
Maandalizi ni mazuri. So far tumepitia nyimbo na Joel Lwaga pamoja na timu nzima. Kwa hiyo tumejiandaa kuweza kuhudumu na kuhakikisha hiyo siku tunahudumu kwa perfection. Kwa hiyo so far maandalizi ni mazuri.
Kwa hiyo wale ambao ndo kwanza pengine wanasikia kuhusiana na Thunder na wanatamani kujua hiyo siku itakuwaje, maana pengine wameshazoea drums za kanisani zinakuwaga slow, waambie vitu vya kanisani vikoje.
Kwanza kanisani ndo kuna chanzo cha wanamuziki. Kwa hiyo we jua tu kwamba mziki mzuri unatoka huku. Kwa hiyo with all the perfection pamoja na Roho wa Bwana kutuongoza, tunaamini kabisa tutaenda kuenjoy na kuwa na wakati mwema zaidi kwenye uwepo wa Mungu.
Amen. God bless you Tito. Kabla hatujaondoka, hebu wape watu advertise hapa kidogo waelewe. Tupe advertise. Hey, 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 hey. I cannot wait for that day. Kama vibe ndo hili la kanisani, naomba uelewe kwamba yoyote unayenitizama sasa hivi, basi ninakukaribisha sana kwenye Thunder Episode 9. Usikose, usikose. Baadaye tunakutana saa 9 hapa kama kawaida. Karibu sana, tutakuwa Roc Worshippers pamoja na Minister Joel Lwaga. God bless you. Bwana Yesu asifiwe. Na fuata watu wakiwa kwenye discussion mbalimbali kwa sababu tupo kwenye mazoezi au niseme maandalizi ya mwisho mwisho kwa ajili ya ibada ya Thunder baadaye. So hapa nimekutana na Mpiga besi, jitambulishe jina lako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Habari.
Unaitwa nani?
Naitwa Benjamin.
Benjamin, tuambie hiyo siku umejiandaaje kwenye eneo la bass? Maana mimi I love music, na nikisema I love music maana yake napenda ule mziki wa Yesu. Tunaelewa tunaga kwaya mbovu. Hebu waambie watu umejiandaaje kwa ajili ya siku ya Thunder.
Kwa kweli nachoweza kuambia watu ni kwamba waje tumwabudu Mungu. Mimi binafsi nimejiandaa vizuri, tutapiga kumwabudu Mungu.
Amen. Kwa yule ambaye hajawahi kuhudhuria ibada ya Thunder, unampa ujumbe gani?
Kwa kweli yeye kama ataamua kukosa akose, lakini atakuwa amekosa vingi. Namshauri aje tu.
Shalom, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, how are you?
I'm doing fine.
Umejiandaaje kwa ajili ya ibada ya Thunder leo? Cause people can't wait. Yani tupo kwenye maandalizi ya mwisho. Na nikisema Joel Keys, maana yangu kwamba kwenye eneo pale la kinanda, ukisikia kinanda kinapigwa vizuri basi kijana, mtoto wa Yesu atakuwa amekalia kinanda vizuri kabisa. Unawapa watu ujumbe gani siku ya leo wakiwa wanataka kuja kwenye ibada hii?
Wajiandae waje kwenye ibada, wasitegemee kumwona mtu, waje kukutana na Mungu basi.
Amen. God bless you. Hayo ni maneno ya Joel Keys, anakuambia usitegemee kumuona mtu. Lakini nataka nimvute Mwalimu Zamo, Mwalimu Zamoyoni aje atuambie vitu hapa. Shalom, Bwana Yesu asifiwe mwalimu.
Amina, amina, amina.
Mimi namheshimu sana huyu kwa sababu huyu ni mwalimu wetu wa Roc Worshippers. Mwalimu Zamo, tumejiandaaje vijana wako kwa ajili ya siku ya leo? Hapo baadaye watu wanakuja hapa kwa ajili ya Thunder episode 9 na tuko na Minister Joel Waga. Unawaambia nini watu ambao wanakutizama sasa hivi kwa ajili ya siku ya leo?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, tumekuwa na maandalizi mazuri sana, na kwa wale ambao hawajawahi kufika kwenye ibada zetu za Thunder ni fursa nzuri sana. Wanaweza wakaja wakaona kwa nini ibada inaitwa Thunder, kwa nini inaitwa Ngurumo. Wanaweza wakafika wakaona kuna Mungu huwa anatuhudumia sana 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 mno. Kwa mtu ambaye hajawahi kufika aje aone maana nzima ya Thunder ni nini. Tunamshukuru Mungu sana, ametupa watumishi ambao wamepitishiwa hayo maono. Ndio maana ibada imekuwa inabariki watu wengi sana sana.
Amen. Unaona jinsi gani tuko tayari kabisa. Na hapo ukiangalia na hoji vijana, yani ina maana kwamba wewe kijana usije ukaona mbona mambo kama ya wazee wazee. Hii haina umri, haina rika, haina jinsia. Wote tunawakaribisha kwa ajili ya Thunder episode 9. Karibuni sana na usikose. Umejiandaje kwa ajili ya Thunder siku hii ya leo mtumishi? Unawaambia nini watu wale ambao wanatamani kuhudhuria hawajawahi kuja Thunder? Maneno yako ni yapi?
Tunaenda utukufu hadi utukufu. Nadhani hii Thunder ya Jumapili haitakuwa ya kawaida, itakuwa ya tofauti compare na zilizopita, kwa sababu tunaenda utukufu hadi utukufu. Ni Thunder ya 9 sasa. Kwa hiyo hatutegemei kuwa na same dimension ya utukufu ule ule.
Amen. God bless you maestro. Tuko tayari kwa ajili ya kuhudumiwa hapo baadaye na Mungu akubariki sana.
Amen. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. We are ready for today. Are we ready for today? Tunawaambiaje watu Thunder episode 9? Tuseme wote ni moto. Thunder episode 9 ni moto. Usikose, karibu sana. Na ikiwa leo ni siku ya Thunder episode 9, ni rahisi sana kufika kanisani kwetu. Ukiwa unatokea Shekilango, unashukia upande wako wa kushoto, alafu unavuka barabara upande wa kulia, unaingia na hiyo rami iliyoko upande wako wa kulia, unanyoka moja kwa moja karibia kabisa na ofisi za TAMWA. Lililopo geti la TAMWA, hapo hapo Reality of Christ ndio tulipo. Lakini vile vile ukiwa unatokea Makumbusho au Bamaga, unakuja moja kwa moja mpaka Sinzamori, unashukia upande huo wa kushoto, alafu unaingia na rami ya kushoto moja kwa moja, kanisa liko upande wako wa kulia mkabala kabisa karibu na TAMWA. Ila pia kwa wale ambao wanatokea upande wa Lufungira, unakuja moja kwa moja kutoka ile barabara ya Big Bone Shell, unavuka upande wa pili wa barabara, unanyosha nayo moja kwa moja upande wa kulia, utakutana na kanisa letu la Reality of Christ Ministry lililopo karibu kabisa na TAMWA. Au unaweza ukatupigia kupitia namba 0657 173 322. Karibu sana wewe mama, dada, mtoto, ninakukaribisha. Shalom.
Paka ya bahari utunzaye ghala ya mvua, waamua vita ya jua na mwezi, upepo na mawimbi vya kujua, uketie mahali.
Mimi naitwa Joel Lwaga na ninapenda kujulisha kwamba nitakuwepo katika kanisa la Reality of Christ siku ya tarehe 11 mwezi wa 7 katika Thunder Episode 9. Usikose.